Mambo mambo, hope mko poa. Kuna one of us ali reply I reply on my previous video, akauliza kama anaweza get job hapa ya driver. Bro, pole sikureplyia direct and but I thought it was a good idea nikiweka as a whole video so that maybe kuna mtu mahali fulani akiona hii video maybe itamsaidia. First of all, stories za driver, job za driver sijui kabisa Dubai. Sorry man, sijui kabisa, lakini naweza kusaidia na kukuambia about license. Uliniambia uko na license ya home, kama ni inaweza kuwa active hapa. To be honest, no. All I know, the whole Africa, the only country yenye unaweza convert license yako hapa UAE ni South Africa because they use the same system. Sisi Kenya tunatumia ile British system, but still I don't get it how British wakikuja hapa Dubai they don't have to do classes, they just convert it direct. How they do it, I don't know. Hiyo Ruto tu ndio anaweza clarify. Baguzi pia inaingilia hapo. But ukikuja as a Kenyan hapa Dubai, kufanya ukiwa na license ya Kenya, hata kama umefanya umekuwa ukiendesha gari for 20, 30, 40 years, they don't care, you'll have to go to school. Ukiwa na you need to have a physical license ukikuja hapa, so they require you to undertake 20 hours class, okay? 20 hours classes. Kwa yule mtu mwenye hana license, as a beginner they will give you 40 hours classes hapa Dubai. But sijui kama ina apply the whole Gulf, I don't know about, I think unless watu wa Qatar wapo wa comment watuambie venye Qatar kukua. Saudi sijui, Kuwait, Bahrain, I don't know. I think the whole GCC they have the same system because I have friends in Saudi wakikuja hapa they just convert it like easy, you'll pay like amount 100 dirham, 100, 200, somewhere there. But license yetu, but what about, but I don't know kama Wakenya wenye wako UK wakitoka Kenyan license they do convert ama wana have kuenda classes. Watu wenye wako UK wa Kenya mnaweza reply kwa hii video pia, tusaidiane, reply tu so that we can help each other, so that watu wakitoka Kenya wakienda hizi nchi za nje watakuwa bit wako na information. So conversion ya UAE, the same system Europe wanatumia, same system US wanatumia. Alafu ukiangalia the only confusion ni UK, I don't know how they do it, but Europe na most of the European countries na US wanaendesha on the left, on the left. Kenya tuendesha on the right side, same as UK. So I don't know venye inaitwa hiyo system, sorry, haiko sikumbuki, but ni same system ina apply huko. Juu kama sahii nikikuja Kenya, the only thing I need, mi uchukua ile international, I'll just pay, ilikuwa 300 but sahii nasikia imeshuka 300 dirham, that is 10,000, I think now 15,000 Kenya shilling, just to have the international license. Niko na local license hapa UAE, driving license, but nikitaka kwenda Kenya ama in a country and na need kuendesha gari, nataka kukomboa gari yani, so I'll have to produce hiyo international license. So hiyo ndio kabla nikuja Kenya mi huchukua so that nikuanga nayo. Although Kenya hata ukakuwa nayo polisi tu atapata tu makosa, I don't know. Yeah, hata ukiwa na gari mpya bado atapata makosa, atasema iko na harufu fulani, I don't know, ulipia hiyo ama twende station. So bro, I hope umeget na wengine wenye wanataka wako na plans za kukuja huku Gulf ama Europe ama US. Before it's a very good question. Before utoke Kenya, fanya research, ulizia, tafuta watu waulize so that ukikuja hapo ushajipanga. And other than that, story za job niliguzia video yangu ya kwanza. Ukienda kwa video yangu ya kwanza niliongelea story ya job za watu wanascamiwa sana juu kila mtu siku hizi anajifanya agent. Be careful.
Pia fanya utafiti sana in detail about the agency before upeane pesa yako. Niliwaambia rather tumia hiyo do kwa kufungua biz Kenya. Yaani unapea msee 150K alafu unakuja kukua stranded hapa. So sad. So ukiona ni kama kuna bit of confusion, chukua hiyo do, eka biz, choma, juanga tu wenyewe nilitry. Rather nakupea msee alafu anakula do alafu anakuzimia simu. Unajipata kwa depression hapo manze, ni noma. Na kuna story nilisikia pia, kuna watu wanatoka Saudia wanakuja Dubai. Nasikia kuna agent analeta watu kutoka Saudi kuwaleta hapa UAE, mostly hapa Dubai. Wakenya wenye wako Saudi mjichunge sana, those guys, hizo cases hazienda poa. Either utajipata uko stranded hapa, ume overstay, ikuwe police case, mwanze tena kukimbia kwa consulate kuseek amstay. It's too much, man, it's too much. I don't know, man, I don't know. I think trust amongst our Kenyans inakuwa na issue sana. I don't know, I don't know. Like kama huwezi saidia msee maze, mwambie tu sina information, sijui, siwezi kusaidia, but try placing, siwezi, but don't say nitakusaidia alafu manze ufanye msee ajipate kwa shida, just because unataka kuchukua pesa yake. Tafuta pesa yako manze, jitume kivyako, tafuta pesa yako halali. Kuna mtu mwenye ako na hiyo certificate from the Ministry of Labor, ako issued hiyo certificate to be an agent, na huo mtu sasa anafanya kazi na kampuni zenye zinamuitisha watu. So na niliwaambia kwa hii video yangu ya kwanza, those guys are very hard to get, ni wangumu, uwezi wapata wao physically. Huenda kwa hizo nchi zenye wanataka watu, kama kitambo venye Emirates walikuwa wanaenda Kenya wana interview watu. Same with the Etihad Airways, Qatar Airways, au majamaa they are super busy, so mtu ku impersonate hawa say manze ni noma. So no, no, no. So kabla ukuja hapa, mi nitatry sana as much as I can, nitafanya a lot of research, niweze kuzieka hapa kwa video so that manze mnakuwa mnaelimika na mnapata information kabla manze mu make move manze, juu utaend up kulose, uend up kukuwa in a big mess, okay. Other than that, story ni mingi, but nilikuwa taka tu ku reply kwa mwenzangu, bro yangu mwenye ame reply kuuliza story ya license. Yeah, na story ya license hapa ni noma kwa sababu hata hizo 20 classes unaambiwa si rahisi hivyo manze, ni si rahisi, ni kitu itakuchukua almost 6 months manze, watu wanapiga hadi mwaka hiyo license. Unapata it's a good deal ukianza, but ukishaanza hivi inakuwa noma juu every fail you have to pay. Yeah, especially the last exams ile RTA, parking, road test, RTA. Ukifail hiyo ni 800 saizi, 800, piga hesabu yako in Kenyan money, 800 times 40, it's a lot of money. But ukishapata license hapa it's fun, ni poa. It took me a long time kupata license, miezi mingi, though nilichukua ka vacation hapo katikati, ikanichukua siku moja kupata gari. Crazy. But yeah, I hope umepata hiyo info na wengine wetu. Nawashukuru sana wase na nashukuru sana wale wase wana view. Nitatry sana nisi disappoint, to be a bit consistent. Nita drop videos every week, every week I'll be dropping a video, okay. Asanteni sana na God bless sana. Take care manze.